Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni Februari 13, siku ya Jumanne. Usomaji wa Biblia kwa mpango katika siku ya leo ni Yeremia sura ya 16, na mada ndogo katika siku hii ya leo inasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu. Soma Zaburi ya 130. Uzito wa dhambi na tumaini kwa wenye dhambi vinaelezewaje? Mateso makubwa ya mtunga Zaburi yanahusiana na dhambi zake mwenyewe na za watu wake. Zaburi 130 aya 3 na ile aya 8. Dhambi za watu ni kubwa sana kiasi kwamba zinatishia kuwatenganisha watu na Mungu milele. Zaburi 130 aya 3. Maandiko yanazungumzia kumbukumbu za dhambi zinazotunzwa kwa ajili ya siku ya hukumu. Danieli 7 aya 10 na Ufunuo Yohana sura 20 aya 12. Na kuhusu majina ya wenye dhambi kuondolewa katika kitabu cha uzima, Kutoka sura ile ya 32 ya 32, Zaburi 69:28 na Ufunuo 13:8. Kwa hiyo, mtunga Zaburi anaomba msamaha wa Mungu ambao utaondoa rekodi ya dhambi. Zaburi 51 aya 9 na ile aya kwanza, Yeremia 31:34, Mika 7 aya 19. Anajua kwamba Mungu hana hasira kwa asili. Upendo wake ni wa milele. Hasira yake inachochewa tu na kushindwa kwa mwanadamu kuthamini upendo wake. Kusudi la hasira yake si kuumiza, bali ni kumponya mwanadamu. Si kuharibu, bali kuwaokoa watu wake wa agano. Tazama Hosea sura ya 6 ya kwanza na ya pili. Kwa ajabu ni utayari wa Mungu kusamehe dhambi na si kuziadhibu, ndiyo kunachochea kumcha Mungu. Zaburi 130 aya 4 na Warumi sura ya 2 aya 4. Ibada ya kweli inajengwa juu ya kupendezwa na tabia ya Mungu ya upendo, si hofu ya adhabu. Watoto wa Mungu wameitwa kumngoja Bwana. Zaburi 27:14, Zaburi 37 aya ile ya 34. Neno la Kiebrania kawa, yaani ngoja, kihalisi humaanisha kunyoosha au kueneza au kupanuka, na ndiyo mzizi wa neno la Kiebrania la tumaini. Kwa hiyo kumngoja Bwana si kujisalimisha tu kwa hali ya taabu, bali ni kupanuka kwa matumaini au kutazamia kwa shauku kuingilia kati kwa Bwana. Tumaini la mtunga Zaburi halina msingi katika matumaini yake binafsi, bali katika neno la Mungu. Zaburi 130 aya 5. Kumngoja Bwana kwa uaminifu si bure, kwa sababu baada ya usiku wa giza, asubuhi ya ukombozi wa kiungu inakuja. Ona jinsi ombi binafsi la mtunga Zaburi linavyokuwa la jumuiya nzima. Zaburi 130 aya 7 na 8. Ustawi wa mtu binafsi hauwezi kutenganishwa na ule wa watu wote. Hivyo mtu hajiombei yeye tu, bali kwa ajili ya jamii. Kama waumini, sisi ni sehemu ya jumuiya, na kile kinachoathiri sehemu moja ya jumuiya kinamwathiri kila mtu. Fikiria juu ya swali hili. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Zaburi 130 aya 3. Hilo lina maana gani kwako binafsi? Ungekuwa wapi kama Bwana angehesabu maovu yako? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Mungu akubariki sana.